Nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kama Watanzania wanavyofahamu, kwa miezi 14 ambayo amekuwa madarakani, sisi Ofisi ya Rais TAMISEMI asilimia kubwa ya bajeti ya serikali tunapata miradi kwa ajili ya kuhudumia Watanzania. Hata ziara zake mikoani, kama juzi ziara ya Mheshimiwa Rais tukiwa mkoa wa Tabora, wananchi walimpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu kuona kasi ya maendeleo katika mikoa yetu ni kubwa sana. Na ukiangalia kwenye maeneo ambayo sisi Ofisi ya Rais TAMISEMI tunasimamia, kwa mfano upande wa barabara ambazo ziko chini ya TARURA, ukienda mikoani huko bajeti imeongezeka zaidi ya mara tatu ya bajeti ya miaka ya nyuma. Kwa hiyo tunampongeza sana rais wetu kwa kazi nzuri. Hivyo hivyo kwenye sekta ya elimu tunaendelea kufanya mageuzi makubwa kwenye sekta ya elimu kwa fedha nyingi ambazo Mheshimiwa Rais na serikali ya awamu ya sita anayoiongoza ya Chama cha Mapinduzi katika kutekeleza ilani. Tunaona Mheshimiwa Rais wetu kwa kweli anatuwezesha kuweza kuleta mageuzi makubwa kwenye ujenzi wa miundombinu upande wa sekta ya elimu, lakini vile vile hata miundombinu upande wa sekta ya afya. Na tunamshukuru ametupa kibali cha kuongeza watumishi ili kazi nzuri ambayo anatuongoza kuifanya katika kuboresha miundombinu upande wa watoto wetu kujifunza shule za awali, shule za msingi, shule za sekondari, lakini vile vile hata upande wa sekta ya afya tunapata fedha nyingi kukamilisha na kujenga zahanati mpya ambazo ziko kwenye wananchi wanahitaji zahanati mpya, lakini kuboresha zahanati zilizopo, vituo vya afya, hospitali za wilaya. Na kazi hii nzuri Mheshimiwa Rais sasa ametuwezesha kuongeza watumishi upande wa walimu na wauguzi ili miundombinu hii ambayo ametuwezesha kuijenga katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi tunaongeza watumishi. Maelekezo ya CAG kwenye yale maeneo ambayo tumeelekezwa upande wa Ofisi ya Rais TAMISEMI, swala la 10% za vikundi na usimamizi wake imekuwa ni jambo ambalo linajirudia kwenye hoja za CAG, lakini pia bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kamati za LAC, USEMI wamekuwa ukiangalia maoni na mapendekezo kila mwaka yamekuwa ni hayo hayo. Kwa sisi kwa maelekezo ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alitupatia, tumeona hii ndiyo njia sahihi ya kutatua hizo kero za wananchi, lakini pia kutatua kero ambazo bunge letu limekuwa likituambia, lakini pia kutatua kero ambazo zimekuwa zikijitokeza kwenye hoja za CAG. Kwa hiyo Katibu Mkuu, nikupongeze kwa hatua hii ambayo tumefikia. Si jambo dogo kuandaa mfumo ambao unatumia dijitali katika kusimamia hizi fedha, na ndivyo tunavyotakiwa kufanya. Tuko kwenye karne ya 21, lazima tutumie tools au zana ambazo zinaendana na teknolojia ya sasa. Kwa hiyo nimefurahi kwamba kikao kazi hiki mmenipa heshima ya kukifungua, lakini nimekuja na mimi huwa sipendi kufungua vitu ambavyo tunafungua tu ili mradi. Nimekuja kufungua mifumo hii ambayo najua imeandaliwa vizuri na itaenda kuleta mageuzi huko kwenye halmashauri zetu. Kwa hiyo hongereni sana na nimshukuru sana shemeji yangu Madam Vicky Bishubo, mkuu wa mahusiano na serikali wa NMB, na nimepata confidence kubwa sana kwamba mfumo huu idara yetu ya TEHAMA imeshirikiana na benki ambayo ina integrity, benki kubwa. Kwa hiyo hata mifumo hii tumeweza kujifunza kwenye utaalamu wao wa kimfumo wa kusimamia matrilioni ya pesa ambayo wanasimamia hapa nchini. Sasa tumechukua utaalamu huo na uzoefu kupitia idara ya TEHAMA. Eric, nakupongeza kwenye mambo ambayo sasa ninaanza kufurahi, hili ni mojawapo. Tumekuwa tukisema kwenye vikao, katibu mkuu umewasimamia vizuri, wameenda wamewachukua ndugu zetu NMB ambao wana uzoefu. Mtu ambaye anasimamia matrilioni na sisi ambao tunasimamia vibilioni, kwa kuchukua hiyo zana ambao anaitumia na ameweza kusimamia benki ya NMB ikawa ni benki kubwa ambayo inasimamia matrilioni, Kwa uzoefu huo tukiweka kwenye mfumo huu, mimi naamini tutaenda kufanya vizuri kabisa. Na kelele ambazo zimekuwepo, hela inafuja, inatumika vibaya, sasa tunaenda kudhibiti. Kwa hiyo hongereni sana. NMB mimi nawapongeza kwa kuendelea kuwa washirika wakubwa wa serikali, na sisi ofisi ya Rais TAMISEMI tutaendelea kushirikiana nanyi. Hili swala la mfumo wa kusimamia 10%, katibu mkuu pia angalia namna ambavyo tunaweza tukashirikiana na NMB kwenye hata mfumo wa Tausi. Ule na wenyewe ni mfumo wa mapato, ni mfumo wa kusimamia fedha. Hawa ni wasimamizi wa fedha wa miaka mingi, decades wamekuwa wakisimamia fedha tena matrilioni. Kwa hiyo uzoefu huu ambao mmeupata kutoka kwao kwenye kuboresha mifumo ya kusimamia 10%, sasa tukae nao tena tuhakikishe mfumo wa Tausi ambao ni mfumo ambao tumeunda kufanya maboresho wa mfumo kaka yake ambayo ni POSI. Sasa uzoefu huu wa NMB watusaidie mfumo wa Tausi tutakapoanza nao Julai 1, na wenyewe uwe tumejifunza kutoka kwao namna ya kuboresha ili mapato ambayo yamekuwa yakifuja yakipotea sasa tukayadhibiti. Kwa hiyo hili katibu mkuu ni kuelekeze ushirika huu mzuri na NMB tumeuanza vizuri kwenye mfumo wa 10%, sasa tukauendeleze kwenye mfumo mingine, sasa huo mfumo wa Tausi ambao na wenyewe unausimamia ili tuweze kuboresha udhibiti zile changamoto ambazo zilikuwa zinajitokeza kwenye mfumo wa POSI. Kwa hii kazi iendelee na ifanyike kwa haraka, kwa sababu tunaenda mwisho wa Mei, tuna mwezi mmoja tu wa Juni, na kam Juni Julai 1 inabidi mfumo wa Tausi huo unafanya kazi na kwa weledi mkubwa ili uweze kutibu yale mapungufu ambayo tumeyaona kwenye mfumo wa POSI. Kwa hiyo katibu mkuu hili lifanyie kazi. Jambo lingine ambalo nimefurahi, lakini pia katibu mkuu na manaibu makatibu mkuu mlifanyie kazi, tawala za mikoa kwenye secretariat. Nimeona hapa mnataja vyeo, kuna FMO, hawa ndio watu wa fedha, lakini kuna watu wa TEHAMA ambayo ni kama idara ya Eric lakini kwenye ngazi ya mkoa. Kuna katibu tawala msaidizi anayeshughulikia masuala ya maendeleo ya jamii. Kwa hiyo inabidi kuangalia hizi secretariat kwa jicho la sasa, mwelekeo wa serikali na msukumo wa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan na fedha nyingi ambazo zinaenda kwenye halmashauri. Sasa hivi hizi RS na hizi FMO na acronyms mnazozitumia, lazima tupeleke barometa tupime uwezo uliopo sasa, mapungufu yaliyopo na nini kifanyike ili kuwajengea uwezo waweze kusimamia vizuri halmashauri, ili fedha nyingi za maendeleo ambazo zinaenda na kelele zilizopo za usimamizi usioridhisha, sasa hizi RS ndizo zinatakiwa kuisaidia serikali katika kusimamia hiyo miradi. Kwa hiyo inabidi kuwaweka kwenye kipimo na kuona wanapimikaje, na kama kuna mapungufu basi tukimaliza kwenye serikali za mitaa yale maboresho ambayo tumeyafanya, tumefanya maboresho kwenye maafisa manunuzi, wahasibu kwa maana ya MDT, lakini kazi inaendelea katika kuhakikisha CMT zinakaa vizuri katika kusimamia miradi. Sasa jambo hilo pia tulipeleke hata kwenye ngazi ya tawala za mikoa. Tuangalie tawala za mikoa secretariat zinahitaji nini, zina mapungufu yapi. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu kwa kutaka kuweka nguvu ya mifumo ya kitaasisi tawala za mikoa na serikali za mitaa. Bajeti hii ambayo tunaanza kutekeleza Julai 1, fedha kwa ajili ya usimamizi ya wakuu wa mikoa imeongezwa ili waweze kusimamia secretariat za mikoa, kusimamia serikali za mitaa.